Serikali hii ya awamu ya 8 itakuja na ubunifu wa kutatua changamoto tulizokuwa nazo katika maeneo mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba elimu inapewa kipaumbele katika kuiwekea fedha. Maana tutazunguka mwisho wa siku, fedha kitu muhimu sana. Sasa tunafanyaje kupata fedha? Wapo waliosema bajeti ya serikali iongezeke, wapo waliosema tutafute mfuko maalum. Yote mazuri, tutakaa chini tuyafanyie kazi, lakini nataka nikuahidini kwamba haya yaliyosemwa yote hapa yatafanyiwa kazi kwa kadri ya uwezo wa serikali.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayo katika kikao na wadau wa elimu kilichofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar, ukiwa na madhumuni ya kutafuta ufumbuzi juu ya matatizo yanayoikabili sekta ya elimu. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa umefika wakati kupitiwa upya kwa sera ya elimu.
Ni vyema kwamba sasa tuipitie upya sera ya elimu. Sera ya elimu kwa mujibu wa maelezo hapa ina kasoro nyingi, na moja iliyozungumzwa hapa ni swala zima la mitaala. Je, mitaala yetu ndivyo inavyotakiwa iwe? Sasa mimi siwezi kusema, lakini wadau ndio nyinyi, wataalamu ndio nyinyi. Kama mtakaa na serikali tukazungumza tukakubaliana kwamba mitaala yetu sasa isiwe hivi bali ibadilike iwe hivi, sisi tutakuwa tayari kufanya hivyo.
Nao wadau mbalimbali wa elimu Zanzibar wakatoa michango yao katika mkutano huo.
Naomba litizamwe upya kwa sababu mwanafunzi anakuja na D4, lakini katika D4 imo dini, hawezi kusoma. Matokeo yake huyu mwanafunzi tunamfanyia nini? Educative path yake ni ipi?
Vyuo vya Qur'ani vina viwango vya kututengenezea watu ambao wanaishi katika karne hii.
Suala la viongozi wa wizara ni wazito kukutana na sisi.
Vyuo vikuu, kaeni mjitathmini juu ya product zenu mnazitoa.
Mfumo uliopo sasa hivi, gharama ya elimu ya juu tumembebesha yule mwanafunzi peke yake.
Mimi mwenyewe ni muhanga, nimefanya mitihani mitano nikiwa skuli ya sekondari ya Vikokotoni, yote nimepata division 2 za mwanzo, lakini tunakuja NECTA una division 3 ya mwisho. Kweli nitakuwa na hamu ya kuendelea kusoma zaidi?
Mapema Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi alijumuika pamoja na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali, ndugu, jamaa na marafiki kumsalia na kumwombea dua marehemu Abbas Khalil Mirza katika msikiti wa Shia Jamaat Kiponda jijini Zanzibar.